Mwanamuziki Diamond Platnumz ameweka wazi idadi ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo anatarajia kuiachia muda wowote kutoka sasa. Diamond Platnumz ameweka wazi hilo kupitia kwenye Insta story yake ambapo ameandika kwamba tayari ameshakamilisha nyimbo 51 na anatakiwa kuchagua nyimbo 12 tu ambazo zitaunda albamu yake mpya na ya nne toka aingie kwenye soko la muziki rasmi kabisa miaka 10 na iliyopita. Na Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameandika kwamba damn, 51 songs on my album folder, akika emoji ya kutoa macho, while all I needed was just 12 songs for the album. Kuna neno kalitumia hapa sio sahihi kulitaja, Will went hard on this. Kuna neno lingine kalieka hapa, I think I finalize an EP as road to my 12 lucky songs album. So hapa Diamond Platnumz kwa ufupi tu anasema kwamba mpaka sasa nina nyimbo 51 tayari kabisa kwenye mkoba wangu wa album, na anahitaji nyimbo 12 tu kuziweka kwenye album yake mpya, na inampa wakati mgumu sana kuchagua ni wimbo upi na wimbo upi uachwe. Lakini zaidi na zaidi Diamond Platnumz anaongeza kwa kusema kwamba anafikiria kuachia EP kabla ya kuachia album hiyo. So watu wakae tayari bwana, kabla ya kusikia album kutoka kwa Diamond Platnumz, basi tegemea ujio wa EP ambayo itatoka katika zile nyimbo 51 ambazo Diamond Platnumz anazo mpaka sasa kwa ajili ya album yake mpya ambayo ataiachia muda wowote. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alisema kwamba mwaka huu 2021 ataachia album mpya, na mpaka sasa zimebaki siku 2 au 3 au 4 kukamilisha mwaka 2021, lakini Diamond Platnumz hajaachia albamu yake wala hategemei kuachia albamu yake ndani ya mwaka huu mpaka sasa tukiangalia vizuri. Pengine kuna sababu za kibiashara ambazo zimemfanya Diamond Platnumz aache kuachia albamu yake mwaka 2021. We don't know, but get ready, kuna EP inakuja, lakini pia kuna album inakuja. Tayari Diamond Platnumz amekamilisha kila kitu.